Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na wakajishusha pahali pale.
Amen.
Kwa hivyo hii hali ya kukaa pahali pale wakichoka usiku mzima haikuwazuilia.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwazuilia.
Yes.
Yesu aliposhuka mahali pale, walikuwa na hali ya kushusha zile nyavu na wakakamata samaki wengi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa na hali ya kuvua samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
So hiyo hali unayopitia siku ya leo isije ikakujalisha, isije ukaona ni kama umefika mwisho, mahali ambapo ulikuwa umekosa matumaini.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Jua ya kwamba Mungu ndiye mwenye matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yeye ndiye anawapa wale wanyonge matumaini. Bwana Yesu asifiwe. So usije ukakata tamaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukajinyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaona kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaona hapa nimefika mwisho.
Yes.
Usije ukasema hapa sina uwezo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua kuna Mungu mwenye uwezo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akasema ya kwamba nilikuwa kijana nikawa mzee na sijaona mwenye haki ameachwa.
Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wala uzao wake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Jua ya kwamba wewe ni mtoto wa mfalme.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukasita, mwite mfalme na atakuwa na hali ya kuendesha.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Atakuwa na hali ya kukuongoza mahali ambako kuna baraka zako, atakuwa na hali ya kukuendesha.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo usije ukakata tamaa, usije ukajishusha thamani.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifika mahali, Bwana Yesu asifiwe, walipoona yule Daudi, Bwana Yesu asifiwe, ametokea mahali pale, anaangalia ile vita.
Amen. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ndugu zake Eliabu, Bwana Yesu asifiwe, akawa na hali ya kumudhihaki, akawa na hali ya kumwambia wewe ni mwenye kiburi sana.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yale maneno hayakuwa na hali ya kumjalisha yeye, alizidi tu kusonga na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa walikuwa wanaona thamani yake inatoshana na wale kondoo anaolisha.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo thamani unayotoshanishwa nayo isije ikakuzuilia, isije ikakuzuilia.
Yes. Ndio. Yes.
Penya mahali pale na Mungu atakushika. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Usije ukaona kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Haijalishi unatesiwa aje, haijalishi ni majina magani unayoitwa, haijalishi hali unayopitia.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Jua ya kwamba yeye Mungu ako na uwezo.
Amen. Yes.
Jua ya kwamba Mungu ako na mamlaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe, ya kubadilisha.
Amen.
Kwa kuwa Yesu akishaingia mahali mambo yanabadilika.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi ingia ndani yako na mambo yabaki vile yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unless kukuwe na shida mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shida ni nini? Ni dhambi. Lazima udumishe ule utakatifu na Mungu atakuwa na hali ya kukuinua.
Yes.
Mungu atakuwa na hali ya kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukaona kufika mwisho, usije ukaona kufika mwisho.
Amen. Amen. Amen.
Katika hiyo hali Yesu atachukulia mahali pale, ataingia na atakuinua tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipofu Bartimayo hakunyamaza, alipiga kelele mpaka mwisho.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akaona Yesu amekuwa na hali ya kumunguza. Bwana Yesu asifiwe. Na akapokea kile alichokuwa anahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usije ukakoma katika maombi. Bwana Yesu asifiwe, mpaka upate kile unachohitaji.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukakoma katika maombi, asije ukachoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema ati nimeomba sana, ukasema ati nimefika mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukisema ati naomba, naomba na sibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muite Mungu, muite Yesu mwenye uzima, ataachilia uzima katika hiyo jambo unalohitaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ataachilia hiyo uhai katika hiyo mambo unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usije ukaona kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua na ya kwamba Yesu akiingia ndani yako mambo yanabadilika.
Yes. Ndio.
Kama aliingia mji wa Naini akaachilia uhai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yeye ako na uwezo hata katika yale mambo yako akaachilia uhai.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So usije ukajidharau, usije ukajidharau, usije ukaona kufika mwisho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Jua kwamba akishaingia chochote kilichokuwa kimekufa hakika kitapokea uhai.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakika kitakuwa na hali ya kupokea uhai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usije ukakata tamaa mahali ambapo unaona umefika mwisho.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke aliyetoka na damu hiyo miaka Yote 12. Alikuwa amefika mwisho sasa na akasikia habari za Yesu, wewe mwenyewe unazijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni wewe mwachilie akapate kuingia ndani yako, akapate kutenda jambo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huyo alifanya kusikia na akaenda mahali pale akasema ya kwamba mimi nitaingia mahali pale, haijalishi makutano yako aje.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nitalinguza lile pindo na nitakuwa na hali ya kupona.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nitalinguza na nitakuwa na hali ya kupona mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usije ukapata na ukawa na hali ya kujidharau. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Aliguza lile jeneza lilipokuwa likibebwa, yule mtoto akapokea uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua ya kwamba mwenye uhai ni Yesu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukatangatanga. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usije ukatangatanga katika matabibu wengi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
So mwite Mungu tu na hakika atakuinua.
Ndio. Ndio.
Mungu atakuendesha na atakuwa na hali ya kukubariki.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuwa na hali ya kujenga mahali ambapo pamepomboka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mahali ambapo unasema hakika hapa kumeharibika kabisa, kumebomoka, ndoa yangu imebomoka, ni kuisha inaisha.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Jua ya kwamba akishaingia ndani yako hiyo mambo yanaisha.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa inapokea uhai tena, hiyo mambo inapokea uhai tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukawa na hali ya kujidharau, usije na hali ya kufika mwisho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuwa yeye ako na uwezo, atakuinua na atakujenga mahali ambapo pameinuka.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi hiyo hali unayopitia, haijalishi ni hali gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hali unayopitia, Bwana Yesu asifiwe, atapenya hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atapenya na atakuwa na hali ya kukufungua na atakuinua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka na ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usije ukaona ni kama yani asikii maombi yako.
Amen. Amen.
Hakuna dustbin kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa yani kila chochote unachoomba kwake yeye anakijua. Bwana Yesu asifiwe. Na usije ukachoka unapokuwa na hali ya kuacha maombi, ndio sasa na shetani anachukulia mahali pale, unaingia katika yale majaribu.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaambia wale wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
So unapokuwa na hali ya kulala katika maombi, unapokuwa na hali ya kusinzia katika maombi, majaribu lazima yatakuingia.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. So usije ukachoka na kumuita Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa kuwa akishaingia ndani yako, uzima unapatikana kwako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima unakuwa na hali ya kushuka katika anga yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka na ni Mungu mwenye nguvu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So muite yeye peke yake na hakika atakuwa na hali ya kukuokoa, atakuwa na hali ya kukuinua, atakuwa na hali ya kukubariki.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usikubali kuzushwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usikubali kuzushwa, kataa kuzushwa tena.
Amen. Amen.
Usije ukaona ati unaambiwa ya kwamba ati unafanana hivi ama uko hivi ama uko hivi, uko na shida, uko na hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukubali kukaa katika hiyo anga, vunja hiyo hema, utoke mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akishaingia ndani yako, mambo yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu mkubali tu Yesu akapate kuingia ndani yako, mambo yako yakabadilike, mambo yako yakapate uhai.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndoa yako ikapate kujengeka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ako na uwezo, Mungu ako na mamlaka na Mungu ako na nguvu.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nafika mahali pale na Mungu wa amani akapate kuwabariki kwa jina la Yesu, na nikamwalike Baba akapate kuendelea.
Amen.
Amen. Pigie makofi ya baraka, pigie makofi ya baraka. Neno baraka ameachilia katika moyo wako. Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati waliporegesha yale mashua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaambiwa kenye uzaa ya cha bahari. Walipotweka nyavu, maandiko yanasema ni kuvua, alivua samaki. Wewe mwenzako akavua samaki. Hata ipokee uwezo wa kuvua samaki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
And your life will never be the same again.
Amen.
May God bless you.
Amen.
May God lift you up.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukitoka hapa ukatoka na ushuhuda mpya.
Amen.
Walibaki wakiwa na ushuhuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka wakaaji wote ule mji wakaona vile Yesu alivyowatendea wanafunzi wake. Wote wakamshuhudia Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watakushuhudia hata wewe kwa yale makubwa Mungu anaenda kutenda ndani yako.
Ndio. Amen.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Auseme amen.
Amen.
So tutafika pale kwa ajili ya neno ambalo neno la baraka, na tuingie kwa ibada ya mwisho ambayo ni ibada ya kutoa zile matoleo ama ile chakula.